Wamasai hata hawakuona angalau venye huyu Mchina amekuwa mzuri kwa Watanzania, kuwapea kazi. Yaani ni rafiki ya wengi. Hawakuona venye ako na roho mzuri huyu Mchina hata wamwonee huruma. Wamwachie maisha yake, hata waibe magari, waibe na pesa, lakini wamwachie maisha yake. Tangu lini? Sisi tunaaminigi Masai ni mtu ambaye yani sisi Masai ananga roho ya kuua hata kidogo.
Mungu mwenyewe atakusaidia jamani, tumeondokewa.
Masai ni mtu ambaye alikuwa created by God very strong. Masai ni mtu ambaye kitu ambaye anafaa kufanya ni kuprotect.
Tutakutana kwa
Hiyo ndio nature ya Masai, kuprotect but not kuchukua uhai wa mtu.
Kwa yote naishukuru sana kwa kutujalia watu wale Bye
Sasa itakuwaje Masai ameingiwa na unyama hadi amesahau kwenye ametoka? Amesahau culture yake. Masai anaenda anamaliza mtu kisa maana tupesa tudogo kama 10 million.
bye.
Na hii economy yenye tuko, ingekuwa ni $10 million, €10 million, 10 million, ingekuwa ni better. Hata ingekuwa ni 10 million dinar ile ya Kuwait, 10 million riyals ya Qatar, ya Tanzania, ya pale South Africa, inaitwaje? Eh? Inaitwaje? Saudi Arabia, ingekuwa ni better. But Masai ametukosesha heshima kama Waafrika. Najua mnadhani hii kitu imeaffect Watanzania, but si Watanzania, because also in Kenya we have Masai. We respect them so much. Masai ni mtu anatembea na silaha. Sasa tutakuwa aje safe? Masai wanatembea na hizo daga, mapanga, ma whatever. Tutakuwa aje na amani wakitembea na hizo silaha kwa mifuko na wameanza mambo kama haya? Tutakuwa aje na amani? Si tutakuwa tunapatana na Masai kwa barabara tunakimbia juu wako na panga. Akili inatukumbusha tu walifanyia Mchina kinyama, so wanaweza tumaliza na sisi. Jameni, wenye mumeficha hawa Masai, hebu watoeni, because hawa si watu wa kufichiria hata kidogo. Watoweni waende washikwe na polisi pale, walipie what they have done to huyu Mchina. Juu hata wewe ukiprotect Masai kama huyu, you are not even safe. Atakugeukia akumalize. Masai akishaingiwa na hiyo roho ni vibaya sana, juu huyu ni mtu hajazaliwa na hiyo roho hata kidogo. Tunajua watu wenye wamezaliwa na roho mbaya mbaya, lakini Masai is not one of them. Masai ni mtu ambaye amezaliwa, hii kwangi culture ya Masai jameni. These people they are the most respected in Africa, Tanzania and Kenya for their cultures. Culture za Mumasai hakuja kuwa kwa history siku hata moja Masai kamaliza mtu, haijakuwa. Masai anamalizanga tu mtu akienda kuiba mifugo zake. Masai anamalizanga tu wabaya wabaya wenye wameenda kuwaibia. Itakuwaje ni Masai amegeuka akaanza kukua mwizi, anamaliza mtu kama Mchina mwenye ameajiri watu wengi hivi, unafanya watu wengi wabaki jobless. Mimi guys, sijawahi omboleza kifo ya mtu hivi, especially mtu mwenye simjui hata kidogo. Sijawahi omboleza kifo ya stranger kama venye nimeomboleza kifo ya huyu Mtanzania Mchina. Huyu Mchina ameuliwa pale Tanzania Mabibo. Sijai omboleza mtu yeyote mwenye simjui kwa maisha yangu venye nimeomboleza huyu jamaa. Unajua kwa nini? Kila wakati mtu mzuri atabaki mtu mzuri. Kama mtu ni mzuri utamjua. Hata kama umemjua kwa siku zake za mwisho, kama mimi venye nimejua huyu Mchina, utamjua mtu ni mzuri. Nyinyi mumeona venye huyu Mchina ameliliwa na wafanyikazi wake. Do you think angekuwa mtu mbaya wafanyikazi wake wangemlilia namna hiyo? Ni wangapi wanafanya kwa makampuni za Wahindi? Huyo Muhindi akifariki hata mtu hata hana time ya kwenda kusema RIP peke yake. Hata hana time ya kuomboleza hata kidogo. Ni wangapi umeona wakiombolezea foreigners wengine kama venye huyu Mchina ameomboleza? Wachina wanajua vizuri sana kuishi na watu. Na Wachina wako na roho ya utu sana, you guys. Wako na roho ya utu. Eh? Na Mchina haezi nyanyaza mtu kwa kazi yake na akose kumlipa. Ndio mumeona inafika mahali wale wa Tanzania wanaenda kuview mwili wake wana faint. Yaani hata the wife, the son, the family hawajaumia moyo kama venye wafanyikazi wameumia. Kusema kweli, hii kitu haihusu Tanzania peke yake. Sisi kama Wakenya wenye already pia tuko na Masai, part of us Kenyans ni Masai. Hii kitu imeaffect sana because hakuna atakayeamini Masai saa hii.
Hakuna atakayeamini Masai kama inafika mnachinja mtu juu ya pesa peanut tu, pesa tudogo kama 10 million Tanzanian shillings. If it was 10 million US dollars, if it was 10 dollars euros, if it was €10,000 ama 10 million euros ama $10 million, ingekuwa at least, but 10 million shillings, hiyo ni kitu ambayo hatufai, haufai hata kidogo kuwa mtu juu ya 10 million so long as mwisho iko na shillings. Hakuna mtu ana deserve kifo juu ya hiyo pesa kidogo hivyo. Shillings zetu Kenya, Tanzania, Uganda ni pesa kidogo sana when you convert them to other currency, ni pesa kidogo sana. Kuwa mtu juu ya pesa kidogo hivi, bwana, Wamasai wametutia aibu. Hao Masai wawili walifanya hicho kitendo, wametutia aibu. And now even us sisi tutaanza kudoubt Masai. Na these are the people we trust the most when it comes to our protection, our safety. Mimi saa hii nikiweza ona mahali kwa barabara niko in danger na nione Masai anapita, my friend, nitakimbia shushu shushu, shushu, niende niombe usaidizi kwa huyo Masai because we know them kama watu wako na roho ya utu, wako na big heart, they appreciate everyone, they respect everyone, they protect everyone. Masai si mtu ameumbwa na roho ya kuua. Masai si mtu hata kidogo ameumbwa na roho ya kuua. Na that's why unaona kwa culture za Wamasai wanakubaliwa hata kutembea na silaha, wamebeba mavisu, madaga, wamejibebea. Kwa nini? Because ancestral yao, yani venye wametoka, Masai hajaumbwa hata kidogo na roho ya kuua ama ya kumwibia mtu ama pia kumnyanyasa mtu. Mara mingi hata kukiwa na maandamano, hautaiona Masai kwa maandamano. You will never see them in such things. Hao Masai wawili wamefanya hicho kitendo. They did not only break the cultures of Masai, wametutia aibu kama Waafrika, kama watu ambao tunajivunia kukuwa na Masai kwa nchi zetu, wametutia aibu. Every time tunakuwa na visitors kwa nchi zetu, utaona Masai ndo wanakaribisha, wanaruka. Every time tuko na ma tourist, they only wanakujanga kwa nchi zetu Kenya, Tanzania, Uganda, wanaenda kumeet wa Masai. Utaona wakiruka, wanaenda wapi, wanaenda wapi, wanaenda yani utaona wakisherekea sana na Wamasai. But kwa hili tendo lenye wamefanya sahi pale Tanzania kufanyia huyu Mchina imetuma mimi, it has pained a lot. Acha wale wamama wanalia walikuwa wafanyikazi wake, imetuma sisi na wengine. And I'm telling you, ingekuwa ni in Kenya, hii kitu haingechukuliwa urahisi urahisi, haingechukuliwa urahisi urahisi kama venye Tanzania kumetulia. Ingekuwa Kenya haingekuwa hivyo hata kidogo, haingekuwa hivyo. Tunaweza peleka unyama kwa watu wengine, but kwa Mchina maze, these people are good, good people. They're very good people. Nitakupea for example, here in Kenya tuko na companies ambazo zimejengwa na Wahindi. But when you go to those companies, utapata kama 80% huyo Muhindi ameajiri Wahindi wenzake. Here in Kenya kuna kampuni za Wahindi, hata Tanzania zipo, lakini ukienda utapata hao Wahindi wameajiri Wahindi wengi sana kwa hizo makampuni. Probably hata hakuna hata Mkenya hata mmoja, ni Wahindi. Zile kazi mzuri Wahindi wanafanya. Wakenya labda zile ma hard works, ama Waafrika zile ngumu ngumu. But ikifika ni kwa Mchina, Mchina akikuja kuinvest kwa hizi nchi zetu, anakujanga yeye Mchina peke yake na familia yake, ama kama venye huyu wa Tanzania alikuwa na ndugu yake. Wanaweka kampuni, wanafungua kampuni, all the employees including manager, all including HR, all including supervisor, wote wanaajiriwa wa hiyo nchi, kama venye Watanzania wamekuwa wengi sana pale kwa ile kampuni. So mtu kama ule unajitolea unamuua wewe for your own selfish motives. Why? Why? Huyu Wamasai wamefanya hichi kitendo, mnapata amani aje? Yaani waliassume tu ni ng'ombe wanachinja, mkakatakata Mchina miguu, kichwa, bila hata huruma. Mi guys, hii kitendo inahuzunisha sana.
Hawa watu wakamatwe haraka iwezekanavyo, wapewe punishment ambayo hata the punishment should be painful more than ile kitendo wamekifanya. I know hakuna punishment inaweza pita whatever they have done, but they deserve kuteswa, kutochwa wakiwa hai, wa feel pain ambayo the family of this Mchina wanafeel. Huwezi kosesha watu 300 wote kazi just because umegrow roho ya wizi. Si wangemuibia na wamwacha akiwa hai, angalau hata wale wafanyikazi, wale workers wengine wabaki na kazi. Sa ile kampuni ikifungwa pale na hii economy inatu affect sisi kama Waafrika, watatoa wapi kazi? I've seen a lady, kuna mama kwa hiyo story ameongea akitoa, yani akiongelelea maneno ya huyu Mchina amelia. Nikasema Mungu, why did you allow it to happen? Yaani Mungu aliketi akaangalia huyu Masai akikatakata Mchina na hangefanya anything. Sometimes wana feel ni kama Mungu huwa anatufail na yeye. Mungu alifail huyu Mchina. He didn't deserve that. Hakudeserve hiyo. Before ufanye kitu fikiria sana. Yaani unakosesha watu wengine wengi kazi. Unakosesha watu kazi juu ya roho yako ya unyama. Unaiba pesa kidogo. Tuseme tu ukweli guys. 10 million Tanzanian shillings. Hii pesa mtu atakula siku ngapi? Because for me hata miezi 2 huwezi maliza. Miezi 2 ni mingi sana, huwezi maliza. Huwezi maliza na hizi pesa. Compared to today's economy that is affecting every country. 10 million Tanzanian shillings utafanyia nini? Unatoa mtu hai juu ya pesa kidogo hivi, utafanyia nini? Hamkuona venye huyu Mchina amekuwa mzuri kwa watu, at least angalau mumuonee huruma, eh?